Okay. Sawa. Naomba basi uniambie. Naomba uniambie dadangu. Dadangu naye yupo wapi? Dadangu yupo wapi?
Fahamu sisi wapi?
Dadangu. Dadangu na unajua alipo. Ah.
Unaenda wapi kwa sasa?
Asha. Mimi kwa sasa sijui pa kwenda wapi. Sijui pa kuelekea kwa sasa. Bana. Nilitarajia nikirudi hapa nitamkuta mama yangu na kunipokea. Lakini haikuwa hivyo. Mama yangu hayupo. Dada yangu pia hayupo. Amebadilika.
Basi inatosha. Najua unaumia kiasi gani. Nenda kwa Mbijika atakusaidia. Sawa babangu. Mbijika atakuwa msaada kwako.
Mbijika. Mbijika. Mbijika ndio nani kwa sasa? Mbijika.
Mbijika ni mwenyekiti wetu wa kijiji kwa sasa. Basi utaishi vizuri, sina msaada mwingine mimi ningekusaidia.
Okay. Sawa. Nimekuelewa.
Utaishi vizuri, sina msaada mwingine.
Sawa. Sawa, wazo zuri. Nafikiri Mbijika ndio atakuwa msaada wangu wa kwanza. Hebu nikiongoza serikali.
Abdu,
Naam.
hivi unahitaji nikwambie hivi? Maana tulikubaliana twende shamba kule. Wenzako wote nimewakuta kule shamba, lakini wewe hujafika.
Mzee, mimi leo nimeamka nimechoka sana.
Sasa siku nyingine unasema kwa sababu sio wenzako wamekwenda shamba, wewe uendi. Alafu unakuwa na kisingizio nimeamka vibaya. Sitakuelewa vipi?
Mzee yenyewe na sometimes nikikwambia kunielewa unakuwa kuchache.
Basi sawa. Ila ule shamba leo kuna jambo ambalo lilikuwa sijalielewa kabisa.
Jambo gani? Jambo gani?
Kuna yule msichana yule anaitwa Amina. Alipita akiwa na spidi kabisa. Nikamsimamisha, nikamuuliza vipi, mbona mbio, unakwenda wapi? Pia akaniambia anaenda kwa Asha. Kuna tatizo? Akaniambia hakuna tatizo. Lakini cha kushangaza baada ya dakika kama mbili nakuta amerudi wote. Wamepita pale spidi kubwa. Sasa nikawa sijawaelewa kabisa.
Asala ndo tatizo mzee. Au watoto wa kike. Pengine mtu kashamchukua bwana mwezie huko. Waenda kututana, enda kufanya fumanizi, ugomvi huo tayari. Au mtu kamkuta bwana mwezie kakaa huko, yeye ndo anaenda kumtuta tena, anaenda kumnyanyua huko tena kwenye ugomvi. Wewe unaelewa mambo ya watoto wa kike mzee?
Yaani kama inaniingia akilini vile ama muda alipo.
Mimi nakwambia mzee, hao watoto wa kike unaweza kukutana ile fumanizi, mtu ameenda kufumaniana, usimuone anapita na kukimbia kimbia kuuliza hamna tatizo.
Maana hiyo spidi alikuwa nayo. Hilo nalo niambia linawezekana labda. Basi sawa. Kajendeli nikasija kukubi.
Basi mimi nipo ndani mara moja hapo. Nikuletee maji au ushaga ili kunywa maji?
Maji ya nini? Na vitu hapa kutoka mtini.
Nashindia miogo.
Na miogo na nanasi. Kwa miogo na nanasi na maji mumu. Unataka kunifanya kama mtu wa mjini?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na toka siku hiyo hatumtambui mdogo wako wapi yupo. Tumefanya jitihada zetu zote lakini imeshindikana.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Ila mwenyekiti, nakuomba nipeleke hata alipozikwa mama yangu. Nikashuhudia alipolala mama yangu.
Sawa, ila nachokuomba Leo kesho nitakupeleka.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila nitahakikisha nalipa kisasi. Lakini pia mpaka nijue dada yangu alipo. Inaniuma sana mwenyekiti.
Sawa, kwa kuwa umerudi naamini kila kitu kitakaa sawa. Usijali. Na hata hivyo kwa sasa wapi umefikia?
Mwenyekiti, kwa sasa nipo tu. Sina pakula wala pakulala.
Usijali Pazi. Utabaki kwangu mpaka kila kitu kitapokuwa sawa, utajua wapi uende uweze kuishi. Lakini kwa sasa utabaki kwangu.
Asante. Asante sana mwenyekiti. Asante sana.
Vipi? Fresh, niambie. Kama kawaida. Kama sawa.
Hivi una taarifa kama Pazi amerudi?
Pazi amerudi?
Eh, Pazi amerudi.
Sina taarifa. Amerudi lini?
Amerudi juzi.
Toka juzi. Pazi kutoka juzi. Hivi bwana siwe hata nyumbani Pazi.
Hawezi kuja, maana tangu alivyorudi hayuko sawa kabisa.
Hayupo sawa vipi, anaumwa?
Hapana, inaonekana hana taarifa yoyote juu ya familia yake. Ndio hivyo shemeji yangu.
Sawa.
Pazi. Hili ndio kaburi la marehemu mama.
Mwenyekiti, ninashukuru sana kwa kunileta katika kaburi la mama yangu. Mama. Mama. Unasikia hapa ni sauti ya mwanao. Ni mwanao mama. Mama yangu. Nilitamani sana kabla ya kifo chako nisikie hata kauli yako ya mwisho. Lakini haikuwa hivyo mama yangu. Nisamehe sana. Maana hata huko nilikuwepo pia nilikuwa nimepata kama matatizo magumu sana. Lakini pia mamangu, nilitamani hata ningesikia kauli yako ya mwisho. Lakini haikuwa hivyo mamangu. Haikuwa hivyo.
Mama, kwa kuwa nimerudi mwanao, nitahakikisha kuwa mpaka nimjue mhusika mauaji, mpaka nimjue aliyosababisha kifo chako mama yangu. Lakini pia mama yangu, nitahakikisha kuwa mpaka namkuta dada yangu, nimuone dada yangu alipo. Mwenyekiti,
Wewe ni mtoto wa kiume, inapaswa kaze moyo.
mwenyekiti, inaniuma, inaniuma. Huyu ni mama yangu, mama,
Sawa, ni mama yako ndio tayari ameshafariki.
mama huyu mwenyekiti, mama, mama.
Kinachohitajika kwa sasa kumwombea dua, sio hayo maombolezo, hayasaidii chochote kwa muda huu.
Okay,
Kinachopaswa kwa sasa upambane vipi na ujue jinsi gani unampataje mdogo wako. Wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ujikaze bwana.
sawa mwenyekiti, sawa, ila inaniuma.
Pole sana,
Okay, okay dada, mimi.
jikaze.
Ndio hivyo mama, kama nilivyoongea. Mimi sitaki tena kuolewa na Shadow.
Nini?
Sitaki kuolewa na Shadow.
Tena nisikilize. Shadow wewe ndio uliomleta mwenyewe hapa. Na ukasema unataka uolewe na Shadow. Ushanielewa sijui. Leo uje kusema unataki Shadow. Umetaka utolewa na Shadow, hukutaka utolewa na Shadow.
Mama, ndio mimi sikatai, ndio niloleta Shadow, lakini na mimi ndio sasa simtaki, sitaki kuolewa naye.
Nimesema hivi, umetaka utolewa na Shadow, hukutaka utolewa na Shadow. Na upuuzi wako mimi siutaki hapa.
Lakini mama,
Lakini nini? Nimekwambia kelele na hapa mbele ya uso wangu toka. Pumbavu wewe.
mama, nakosea.
Wewe mjinga ni?
Ndio.
Umelikoroga utalinywa hilo.